Mkuu, habari za leo?
Salama Kapipi.
Pole na matatizo bwana.
Asante sana, na nina tatizo la chaji.
Ah, ndio.
Bado niko porini huku.
Okay, unaweza kunielezea kwa kifupi tu ilivyokuwa?
Kwa kifupi tu ni kwamba dereva alikuwa anakata kona na vionekana gari ikamvuta,
Ndio. Ndio.
basi ikagonga zile capstone za pembeni za barabara mpya.
Ndio.
Baada ya hapo ndo ikanyosha mpaka kuingia kwenye kichaka, ndo ikaanza kusamasoti kama mara mbili.
Ah, sawa sawa. Aha. Lakini vipi hali zenu ninyi mliokuwa kwenye gari humo? Na mlikuwa watu wangapi?
Tulikuwa watano.
Ndio.
Dereva walioumia ni watatu, wawili hawakuumia.
Ndio. Ndio.
So sababu ya wote kufunga mikanda na msaada wa Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Dereva ndo aliumia zaidi kichwani na kwenye mkono, alibanwa na mlango na vyuma.
Pengine hilo lilikuwa ni eneo gani na mlikuwa mnafanya safari kutoka wapi kwenda wapi?
Ni eneo la Karangasi.
Ndio.
Baada ya kupita Tura, tulikuwa natoka Kaliua kwenda Dar es Salaam.
Ah, okay. Poleni sana mkuu.
Haya, asante sana.
Ah.
Haya.